Mambo vipi, mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Upanga TV. Ni siku nyingine tena tumekutana ndani ya sehemu moja tu ya Upanga TV. Nikukumbushe wewe ndio kama unajiunga nasi kwa siku ya leo, basi fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote ambazo tunaziweka ndani ya Upanga TV. Leo nipo na story ya Simba, nimekuletea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ijue kwamba tangu ligi kuu ya kusimama kupisha michuano ya Chani ambapo timu ya Tanzania ilikuwa huko nchini Kameruni kushiriki mashindano ya Chani. Sasa mashindano ya Chani yamemalizika, wachezaji wapo nyumbani, ligi kuu sasa kuendelea. Lakini leo kuna mechi za vipi ambazo zitachezwa, lakini mchezo mkubwa leo ni kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huo uliahirishwa kutokana na Simba walikuwa wanashiriki michuano ya klabu bingwa, lakini baada ya hapo baadhi ya wachezaji walikuwa wanashiriki michuano ya Chani. Sasa watu wamerudi na ngalambele ligi kuu Tanzania bara sasa imerudi na kuanza kuendelea kama ambavyo leo tunakushuhudia Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kumbukwe Simba ana viporo takriban vitatu, ambao ana kiporo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini ana kiporo dhidi ya Azam, lakini pia kiporo dhidi ya Namungo. Sasa leo anaanza na kiporo kimoja cha Dodoma Jiji. Ikumbuke jana walikuwa bungeni, alienda kukutana na wabunge baada ya kutoa ndoo ya michuano ya Simba Super Cup ambao wao wenyewe wameandaa na kombe wamebeba wao wenyewe. Kwa hiyo jana walikuwa bungeni wakipewa pongezi na wabunge. Unajua bungeni kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Hivyo jana walipata wasaa kufika bungeni na kuongea maneno mawili na waheshimiwa huko bungeni. Sasa baada ya kutoka bungeni, leo dimbani dhidi ya Dodoma Jiji. Ikumbukwe msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga anaongoza, lakini endapo Simba akishinda michezo yake yote mitatu atakuwa anaongoza kwa magoli ya kufunga na kufungwa, maana Simba ana magoli mengi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kikosi cha leo cha Simba kitakachoanza na kocha mpya Didier Gomes. Na kumbuka tangu ligi iliposimama ilisimama ikiwa chini ya Sven Vandenbroeck, lakini sasa hivi inarejea ipo chini ya Didier Gomes. Sasa huyu ni kocha ambaye ameanza vizuri, ameanza kutoa ndoo ya Simba Super Cup, lakini ameanza kwenye michuano ya mashindano makubwa na ametoka na ushindi mkubwa. Hivyo kikosi cha leo cha Didier Gomes, yani first 11, ambapo namba 1 atasimama Aishi Manula ya Tanzania, lakini namba 2 atasimama Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, lakini namba 4 atasimama Pascal Wawa, namba 5 atasimama Joash Onyango, lakini namba 6 atasimama Mkude. Kumbuke Mkude amerejea kwenye kikosi. Namba 7 atasimama Miraji Athumani, lakini namba 8 Lali Boy, namba 9 atasimama Chikwende Perfect Chikwende, lakini namba 10 atasimama Clatous Chama, namba